I said, I have known that no plan of God. Verse 1. Verse 2. Verse 2, huh? Then that verse 1. Then Job answered the Lord and said, I know that you can do all things. No purpose of yours can be thwarted or stopped.
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Can I hear amen?
Sikia amen.
No purpose of God can be stopped.
Hakuna kusudi la Mungu linaloweza kuzuilika.
No purpose of God can be stopped in your life.
Hakuna hata moja linaloweza kuzuilika.
If only you do not give up with God.
Kama wewe tu hautazimia roho.
Continue clinging unto God.
Endelea kumshikilia Mungu.
Job finally gave a testimony.
Ayubu mwishowe akapeana ushuhuda
And he answered the Lord God.
na akamjibu Bwana Mungu,
I say, I know that you can do all things, all things.
na najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote,
And no purpose of yours can be thwarted.
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Now listen to me now here.
Nisikize sasa.
Seasons are ordered by God in your life for a purpose.
Misimu hupangwa na Mungu maishani mwako kwa kusudi.
God allows some seasons in our life for a purpose.
Mungu huruhusu misimu fulani maishani mwako kwa kusudi.
Every season you go through in life,
Kila msimu unaopitia maishani
there is a purpose for that season.
kuna kusudi kwa ajili ya msimu huo.
Can I hear amen?
Nisikie amen.
It's upon you now to understand
Ni kwako wewe sasa kuweza kuelewa
why has God allowed this one to occur in my life.
kwa nini Mungu ameruhusu hili lilitendekee maishani mwako.
It's upon you to discern
Ni kwako wewe kuweza kutambua
why is this happening at this time in my life,
kwa nini hili linatendeka maishani mwangu wakati huu,
so that you can understand the purpose
ili kwamba uweze kuelewa kusudi
why God has allowed it in your life.
kwa nini Mungu ameliruhusu maishani mwako.
Every season you are going through, there's a purpose for that.
Kila msimu unaopitia kuna kusudi kwa ajili ya hilo.
The Bible says here, let me read the book of Daniel.
Biblia inasema hapa, soma kitabu cha Danieli.
The book of Daniel, chapter 2, verse 21.
Kitabu cha Danieli mlango wa pili 21.
I'm talking about never give up.
Nena kuhusu usizimie roho.
Very good. Wait for the due season. Subiri wakati unaofaa.
Subiri wakati unaofaa.
Daniel chapter 2, are you there?
Danieli
The Bible says 21, eh?
2:21.
He changes times and seasons. He deposes kings and raises up others. He gives wisdom to the wise and knowledge to the disciple.
Yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwakamilisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Verse 22.
22.
He reveals deep and hidden things. He knows what lies in darkness, and light dwells with him.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
Back to 21.
Turudi 21.
The Bible says he changes times and seasons.
Biblia inasema ya kwamba yeye hubadili majira na nyakati.
In other words, if the season is not favorable to you or me,
Kwa maana nyingine ni kwamba kama majira kwako si mazuri,
then as God, if God is willing,
sasa kupitia mapenzi ya Mungu
he can change that season.
naweza badilisha hayo majira.
Can I hear amen?
Sikia amen.
Can I see your hand like this? Say amen.
Na mkono wako kusema amen.
I'm speaking to somebody here.
Anena na mtu.
Tonight, you want to tell God to change some of this season.
Mchana leo nataka tumwambie Mungu abadilishe baadhi ya majira haya.
It has been tough on your side, I know.
Imekuwa ngumu kwako, najua.
It has been tough. I know it has been tough.
Najua ya kwamba umepitia wakati mgumu.
But the Bible says he changes those seasons and time.
Lakini Biblia inasema ya kwamba hubadilisha hayo majira na nyakati.
And tonight, you want to tell God to change that season in your age.
Na leo nataka tumwambie Mungu abadilishe hayo majira uliyoko.
And may God hear your prayer in Jesus' name.
Na Mungu asikie ombi lako kwa jina la Yesu.
You will never remain in that season again.
Hautasalia kwa majira hayo tena.
God is changing the season for better.
Mungu atabadilisha majira hayo kwa wema.
You have been sick for long now.
Kwa muda mrefu,
You have been suffering for long now.
umeteseka kwa muda,
They have laughed at you for long now.
wamekuchekelea kwa muda, lakini jioni ya leo Biblia inasema hubadilisha majira, hubadilisha nyakati.
But tonight, the Bible says He changes seasons. He changes times. May God change your season in Jesus' name.
Mungu abadilishe majira yako kwa jina la Yesu.
Can I hear better amen?
Sikia amina nzuri.
Hallelujah.
Amen.
If God can change season, if God can change time, He can change the season you are in.
Kama Mungu anaweza kubadili majira, kama Mungu anaweza badili nyakati, anaweza badilisha majira uliyoko.
I believe He can change it now.
Ninaamini anaweza badilishe sasa.
Kama unaamini sema amen ya nguvu na upigie makofi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Seasons are ordered by God for a purpose.
Misimu hupangwa na Mungu kwa ajili ya kusudi.
There are a few reasons why God orders seasons in our life.
Kuna baadhi ya sababu ambazo kwa nini Mungu huruhusu majira maishani mwetu.
Number one, you can write now.
Ya kwanza, unaweza uandike sasa.
I know you are good students.
Najua ni mwanafunzi mzuri.
Why God orders some seasons in our life?
Kwa nini Mungu huruhusu majira fulani maishani mwetu?
You may not understand this, but the Bible says He gives wisdom.
Unaweza usielewe hili, lakini Biblia inasema ya kwamba hupeana hekima.
May God give you wisdom as you go through that season.
Mungu akupe hekima unapopitia hayo majira.
So reason number one,
Sababu ya kwanza,
seasons are ordered by God to us
majira huruhusiwa na Mungu kwetu
so that they can build patience in us.
ili kwamba yaweze kutujengea saburi maishani mwetu,
Very good. To build patience in us.
yatupe saburi, yaijenge saburi maishani mwetu.
Some of us are not patient at all.
Baadhi yetu hawana hiyo saburi kusubiri.
We want things to happen too fast.
Nataka mambo tu yatendeke haraka haraka.
At a place of battle, we want God to answer.
Yaani wewe ukifinya tu kibofyo fulani hivi tayari mambo yatendeke.
When you say amen, you want it to happen already.
Yaani ile ukisema amen unataka tayari uone.
The seasons you are in,
Yale majira uliyoko,
maybe God wants to build patience in you.
labda Mungu anataka kutumia hayo majira kukujengea saburi.
The Bible says in the book of Psalms here,
Biblia katika kitabu cha Zaburi 41,
40 verse 1. 40 verse 1 of Psalms.
40 Zaburi mstari wa kwanza,
I'm talking about never faint, wait for the right time.
na nanena kuhusu ya kwamba usizimie roho, subiri kwa wakati unaofaa.
Psalms 40 verse 1.
Zaburi 40 mstari wa kwanza,
The Bible says, I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry.
Biblia inasema nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akakisikia kilio changu.
Akafanya nini?
Akaniinamia akakisikia kilio changu.
Ehe. Sema amen nzuri.
Ama
We have a loving Father.
tuna baba aliyejawa na upendo.
Some of the fathers who speak to them,
Baadhi ya wale wababa unaozungumza nao anakuambia oe, nimesikia, na unaenda zao.
then they say, I've heard. And they go away. The next time you call them, say, Daddy, I need this and this.
Siku ingine unapigia simu, mwambia dadi, nataka hiki na hiki.
Then that woman in the phone comes.
Sasa yule mwanamke akuzungumza pale kwa simu anakuja,
The number of the subscriber cannot reach.
cannot be reached, ama temporarily out of service.
And as if you don't understand English,
Na kana kwamba huelewi hiyo lugha ya Kiingereza aliyonena, anarejelea Kiswahili.
he repeat in Kiswahili. Ya nani?
Mteja wa nambari uliyopiga tena anasema nasikitika,
Anasikitika, yani anakuhurumia. Anapo una shida. Hao ni mababa duniani. Lakini there is a father in heaven.
lakini kuna baba mbinguni.
The Bible says there is a father in heaven.
Biblia inasema tuna baba mbinguni.
Hey! The Bible says, I waited patient
Biblia inasema nalisubiri, nalimngoja Bwana kwa saburi.
for the Lord. Person who waits patiently,
Mtu anayesubiri kwa saburi inamaanisha kwamba inachukua muda.
it means it takes time. He was there at the bench.
Alikuwa pale kwa ile benchi ameketi.
When Joshua was getting blessed, he was there.
Wakati pastor alipokuwa anabarikiwa alikuwa pale.
When Caleb was being blessed, he was there.
Wakati Shalele alipokuwa anabarikiwa alikuwa pale.
When Abisai was getting blessed, I was there.
Administrator alipokuwa anabarikiwa na alikuwa hapo.
David waited patiently.
Daudi akasubiri kwa saburi.
And the Bible says, he turned to me
Na Biblia inasema Akaniinamia,
He came closer to me.
akanisogelea karibu, akasonga karibu nami, akasema, mwanangu, tatizo ni nini?
He came closer to me. He said, my son, what is the problem? And he heard my cry.
Nimesikia kilio chako mchana wa leo.
This afternoon, God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chako, hakuna kilio tena.
No more cry. Don't give up.
Usizimie roho.
Say, jirani kamwambie, don't give up.
Guse jirani, mwambie usizimie roho,
Mguse jirani, don't give up.
usizimie roho,
For you shall reap.
maana utavuna.
Verse 2. Verse 2.
Mstari wa pili,
The Bible says, he lifted me out of the slime pit, out of the mud and mire. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand.
akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Look at where David was.
Hebu tazama pale Daudi
As he was waiting patient, where was he?
alipokuwa akimngoja Bwana kwa saburi.
He was in the slimy pit.
Alikuwa katika shimo la uharibifu,
He was in the mud and mire.
alikuwa kwa udongo wa utelezi.
But even in that situation,
Lakini hata katika hali hiyo
David was still patient.
Daudi bado alingojea.
Give a coffee, brother David. Some of us, when situations are not favorable,
Baadhi yetu wakati hali zinatufinyilia, sisi tunapoteza saburi yetu.
we lose our patience. Say, I will not go back to that church.
Nasema sitarejea kwa lile kanisa, sitaomba tena, sitatoa tena, sitaimba tena.
I will not pray anymore. I will not give anymore. I will not sing anymore. Listen to me, church.
Nisikize kanisa, yule Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa majira.
The God we are serving is a God of seasons. He is looking for your patience.
Yeye anasubiri, anatazama tu saburi yako.
Listen to this.
Sikiza hii.
In psychology, we say patience builds a character.
Katika saikolojia nasema ya kwamba saburi hujenga tabia.
If you're not patient enough,
Kama wewe hauwezi ukawa na saburi ama subra, basi tabia haiwezi ikajengeka.
you cannot build a character. It is all over in public domain, in the papers, in the news.
Hiyo imejaa kila mahali katika magazeti, taarifa kwa vyombo vya habari.
What is happening to our students?
Kile kinatendeka kwa wanafunzi wetu,
Some of it is lack of patience.
baadhi yao ni ukosefu tu wa subra.
They demand something
Wanaitisha kitu
and they need it now, now.
na wanataka wakipate wakati huo huo.
Lack of patience.
Ukosefu wa subra.
Why does God order these seasons in our life?
Kwa nini Mungu anaruhusu majira haya maishani mwetu?
Our sin number one is to build patience in us.
Tumeona ya kwamba ya kwanza ni kwamba majira haya yajenge saburi maishani mwetu.
Number two, because of time,
Ya pili, kwa sababu ya wakati,
God orders some seasons in our life
Mungu ruhusu baadhi ya majira maishani mwetu
to build our faith in God.
ili kwamba yaweze kujenga imani yetu kwa Mungu,
There you go. To build our faith in God.
ili kwamba majira haya yajenge imani yetu kwa Mungu.
The book of Psalms chapter 27,
Kitabu cha Zaburi mlango wa 27 na mstari wa 13.
verse 13. How does seasons build our faith?
Je, majira hujenga vipi imani yetu?
The Bible says, I remain confident of this. I'll see the goodness of the Lord in the land of the living. Verse 13. Psalm 27.
Mstari wa 13, Zaburi 27. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
So this was David, who was being pursued by King Saul.
Huyo alikuwa ni Daudi wakati alipokuwa akifuatiliwa na mfalme Sauli.
Saul wanted to kill David.
Sauli alitaka kumuua Daudi.
He didn't want him to become the next king.
Hakutaka awe mfalme baada yake.
He wanted to finish David.
Alitaka kumaliza Daudi.
But in all these things,
Lakini katika mambo yote haya
David did not give up.
Daudi hakuzimia roho.
And he's making this statement here.
Na alafu baadaye ndio anatamka maneno haya
I remain confident of one thing.
ya kwamba naamini ya kuwa
I will see the goodness of the Lord in the land of the living.
nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
If you can make this statement in your life,
Kama unaweza utamke maneno haya maishani mwako,
things and opposition will come on our way.
mambo na upinzani yatakuja maishani mwako,
But you are able to stand
lakini unaweza ukasimama
and say, I'll see the goodness of the Lord.
useme, nitauona wema wa Bwana
Even after all this has passed,
hata baada ya haya yote kupita.
I have a confidence that I'll see the goodness of the Lord.
Nina ujasiri ya kwamba nitauona wema wa Bwana.
David said, the Lord is my good shepherd.
Daudi akasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I will not lack anything. And I love the last part of Psalms 23.
Napenda sehemu ya mwisho ya Zaburi 23.
He starts by saying, surely,
Inaanza kwa kusema hakika, hakika
surely, goodness and mercy shall follow me in all the days of my life.
wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu.
There's a statement from somebody
Haya ni matamshi kutoka kwa mtu ambaye hajazimia roho.
who has not given up. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And surely David reaped
Na kwa hakika Daudi alivuna, maana alikuwa mfalme aliyefuata.
because he became the next king. You are listening to me this afternoon.
Unanisikiza mchana wa leo?
Don't give up.
Usizimie roho.
Don't look at the situation you are going through.
Usiangalie ile hali unayoipitia kwa sasa.
Never give up.
Usizimie roho, maana kwa muda mfupi tu, kwa wakati ufaao,
For in due time, in proper time, you will surely reap.
kwa hakika utavuna.
Bible says, I think the book of Isaiah,
Biblia inasema, nafikiri kitabu cha Isaia,
in his time,
kwa wakati wake
he makes all things beautiful.
hufanya mambo yote kuwa mazuri yanayopendeza.
Are you patient enough
Je, una saburi ya kutosha
to wait for God's time?
kusubiri wakati wa Mungu?
But that's what the problem is.
Na shida hapo ndipo ilipo.
Most of the Christians are not patient.
Wakristo wengi wana ukosefu wa subra.
When they hear there's Mama Omba,
Wakisikia kuna wamama omba, wanaenda huko, niombee.
they run there. Pray for me. When they hear there is another pastor from Nigeria,
Wakisikia kuna mchungaji kutoka Nigeria, mbio, papa, oga, niombee.
they are there. Papa, oh God, pray for me. They are not patient with their God.
Hawana subra na Mungu wao.
Listen to me.
Nisikize,
It's not the pastor who blesses your life.
si mchungaji anaibariki maisha yako,
It's not the pastor who blesses your life.
sio mchungaji anaibariki maisha yako.
It is God who blesses your life through the pastor.
Ni Mungu ambaye hubariki maisha yako kupitia hiyo mikono ya mchungaji.
Trust in God.
Wewe muamini Mungu tu.
And finally they find themselves conned somewhere.
Alafu baadaye wanajipata mahali wanatapeliwa.
They are conned properly.
Wanatapeliwa kisawasawa.
Because you are not patient with God.
Maana wewe hauna saburi na Mungu.
Number three.
Ya tatu,
Why does God
kwa nini Mungu
order some seasons in our life
anaruhusu baadhi ya majira maishani mwetu?
to build confidence in Him?
Ili kwamba haya majira yanapokuja yaweze kutujenga ujasiri wetu kwake.
Very good. Rudia hiyo baba, yuko sawa kabisa.
Ili kwamba haya majira yanapokuja maishani mwetu yatufanye tujenge ujasiri wetu kwa huyo Mungu.
When that season comes in our life,
Wakati haya majira yanakuja maishani mwako,
sometimes God wants you to be confident in Him.
wakati mwingine Mungu anataka uwe na ujasiri, uwe mjasiri, uwe na ujasiri kwake.
Confident in Him. Remember the story of David when he was fighting Goliath.
Nakumbuka hadithi ya Daudi alipokuwa akipigana na Goliathi.
Even Saul was hiding under the bed.
Hata Sauli alikuwa amejificha mvunguni.
The rest of his 12 brothers also ran away.
Wale ndugu zake wengine wa miili mikubwa pia wakatoroka.
Even the Abimelech, those days, they also ran away.
Hata mkuu wa majeshi naye pia akatoroka.
But David stood on his ground.
Lakini Daudi akasimama kwa ujasiri
And he made a statement of confidence.
na akatoa taarifa ya ujasiri.
He told Goliath, you are coming to me with javelin and all the other armor.
Akamwambia Goliathi, unanijia mimi na mishale na fumo na silaha nyingine, lakini nakujia wewe kwa jina la Mungu wangu ambaye umemtukana.
But I'm coming to you in the name of my God, whom I have defied him. Then he went ahead and said, the God who was with me when I was looking after my father's animals,
Alafu akaendelea mbele akasema, yule Mungu aliyekuwa nami nilipokuwa nikichunga mifugo wa baba yangu,
And the deer came.
Alafu dubu akaja.
And he came and wanted to get hold of the animal.
Alipokuja kutaka kuwakamata wale wengine, nikamuua.
And I killed it. The God who was with me, and the lion came.
Mungu aliyekuwa nami wakati simba alipokuja,
I took it and did like this.
nalimshika nikamrarua.
The same God.
Mungu yule yule.
Hallelujah.
Eba,
How many can say tonight the same God
wangapi wanaweza waseme Mungu yule yule
will be with me today?
tafanya pamoja nami leo?
Hallelujah.
Haleluya.
Bible says he's the same yesterday, today, and forevermore.
Biblia inasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
Human beings keep on changing.
Wanadamu hubadilika mara kwa mara,
Jirani yako wewe unabadilika kama kinyongo, unabadilika. Hiyo ndio kweli. They keep on changing.
hubadilika mara kwa mara.
Today they are happy with you.
Leo anakusherehekea, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Yeah, take this one, take a soda.
Hebu chukua kunywa soda hii, Pastor.
Yaani siku kweli. Take this one, take a soda.
Hebu kunywa soda hii.
Anaichukua jirani kumpatia na mjue ni mdogo wangu. Is my young brother. They take for the brother, na sio?
Situjaribu practicals.
They are allowed. Young brother, they are not supposed to refund you when you pressure them. Don't. They don't. Sema cha mkubwa.